Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrendy huko mtandaoni. Bwana, tupo na mwanadada Hamisa Mobetto. Bana akiwa bado huko Nigeria anaendelea kuwatetemesha Watanzania na kuonyesha kwamba mimi huwa sipoi, mimi ni wa moto siku zote, uzuri wangu uko pale pale, mimi ni mtu wa fashion, mimi ni msanii, mimi na pesa zangu sasa hivi na mambo ya endorsement tofauti tofauti, niko vizuri na Mwenyezi Mungu kanibariki kanifungulia milango. Kama tunavyojua sasa hivi Hamisa pia ni ambassador wa Mo Boxer, pikipiki za Mo. Ngoja niwasomee hapo kidogo. Jana aliweza kuandika ujumbe mrefu sana akiwataka watu, aliposti picha hiyo, aliposti picha moja akiwa na pikipiki ya Boxer na kusema kwamba mara zote kwenye uwekezaji au kuanzisha biashara tunashauriwa kutafuta wataalamu wa kutuelekeza tunahitaji nini na nini ili tuwe sawa kuanza. Kama unafikiria kuanza biashara ya usafirishaji watu kwa njia ya bodaboda, ushauri wangu ni kuwa fikiria Mo Boxer, Boxer Tanzania. Hutohitaji kuanza biashara yako na kabla hujaingiza faida iwe inakuchomolea hela ya mafuta na marekebisho kila mara. Mo Boxer ipo kwa upande wa kuhakikisha inakupa kila sababu ya kutoboa kimaisha. Huyo kwa ni Hamisa Mobetto ujumbe wake akiwatangazia kwamba sasa ni ambassador official wa pikipiki za Mo Boxer. Kwa maana yake madili ni mengi sana sasa hivi, yuko vizuri. Mwenyezi Mungu amfungulia milango, mambo ni burudani, mambo ni yente. Sasa tukiachana na taarifa hiyo, bana akaweza kuposti picha moja safi kabisa. Mtoto yuko vizuri, mtoto kanyoka. Yaani Hamisa ukimwangalia kwa haraka haraka unaweza kuhisi hajawahi kupata mtoto. Na unaweza kusema hana mtoto, ndo kwanza hata binti hata kwa wale wanafunzi wa chuo labda hata yuko first year hivi, unajua zile. Yuko vizuri sana, anajitahidi, anajitunza, lakini ana watoto wawili. Kwa hiyo Zari na Wema, na sorry, na Hamisa Mobetto, huenda hata Hamisa Mobetto akiendelea kwa trend hii maisha yakawa bora kwake, anaweza kufikisha miaka 40 na akawa bado yupo kwenye muonekano mzuri zaidi na zaidi kama alivyotoka kina Zari the Boss Lady, kina Mange Kimambi, vitu kama vile. Yeye ameposti picha hiyo safi na kusema kwamba applying pressure so handle it, kwamba applying pressure so handle it. Alafu aka emoji fulani ya love, akasema makeup, akamtagi ale wa mtu wa makeup outfit akamtagi pia. Alafu naona comments zote zimekuwa ni nyingi, wanasema kwamba du, utatua Hamisa Mobetto, maana kwa sasa umeamua. Utatua Hamisa Mobetto, kwa sasa umeamua. Watu wanaumia sana, lakini ndio hivyo, mtoto yuko vizuri, japokuwa kuna watu wanamuonea wivu, wanamuonea, wanakuwa na chuki, roho za husda, vitu kama vile, ili asifanikiwe, lakini bado Mwenyezi Mungu anakubariki. Watu wanasema kwamba if God say yes nobody can say no. Kwa hiyo hakuna kusimamisha, hakuna kustopisha. Wanasema kwamba huyu hapa ni S Love akasema kwamba it's getting how in here. Asema Hamisa kaja kusema hu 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 hani. Huyu hapa sema kwamba asante dada, asante, unanifanya nipite barabarani kifua juu. Sasa hivi navimba kwa sababu yako. Unasema kwamba that, sema that it's you look gorgeous. Hamisa kaja sema kwamba thank you my baby. Huyu hapa sema kwamba that's my friends. Kaja sema pressure full applied and accepted. Hamisa weka emoji ya moto. Huyu anasema kwamba kwa wale wanaopenda kucheka, anasema kwamba epitome of beauty. Sijaandika epitome si ni nini. Huyu anasema kwamba we ni mzuri Hamisa Mobetto. Du, siamini kama kweli uliachwa. Anasema kwamba I love you Hamisa Mobetto, na Mungu akuongoze katika njia iliyo sahihi. Anasema kwamba one day I will do a song with Drake, I say amen, amen. Tunasema inshallah. Anasema kwamba we ni mzuri bwana, tena wakuache kabisa, we ni mzuri mno. Anasema kwamba this year I will make a big, I'll be in the music industry, say amen, amen. Anasema kwamba you are so beautiful, we ni mzuri sana. Follow account hii uone funny clips za kuburudisha na kuchangamsha zenye mada tofauti tofauti. Huyu anasema kwamba beautiful Misa, tunakupenda sana. Anasema kwamba dear I love you mami. Anasema Bentobero, wanasema kwamba kwa usafi, okay, matangazo. Wanasema kwamba nifanye nini anipende kama nitakuwa na dakika moja ya kuishi, nitatumia sekunde zote 60 kukwambia ni kiasi gani nakupenda. Okay, anasimulia. Anasema kwamba Hamisa Mobetto, pendeza sana, uko vizuri mdada, umebarikiwa, Mwenyezi Mungu amekuongoza. Anasema kwamba we Kitty please don't do it. Anasema kwamba Kwa wale wapenzi wa simulizi, okay, matangazo wanasema kwamba ngoja ni comment kabla ya Rick Ross hajafika. Wanasema kwamba Rick Ross siku hizi haji comment, kulikoni? Kwani umeshamzingua? Yo, siku hizi haonekani bana akija comment. Huenda kuna mambo hayako sawa, au Hamisa alimwambia kwamba jamani, huko Tanzania wanahisi kama vile na tunatoka kimapenzi, kwa hiyo ni vizuri tukaacha kuna kuja comment kwangu mara kwa mara, tufanye mambo mengine tu, kama ni biashara basi iwe bizena tu na sio mambo ya kuja kucomment kila siku, watu nahisi kama vile mimi natoka na wewe. Hapa namuona Mama Mobeto akaja kusema mamake, mama nakupenda sana. Hamisa Mobeto akasema kwamba nakupenda sana mama. Au hapa akasema Hamisa Mobeto nakupenda sana Hamisa. Anasema kwamba Mama Mobeto umeshindwa kumwambia nyumbani mpaka uje kumwambia huku mitandaoni. Acha bana unafiki. Jamani watu mnapangiana sehemu ya kumwambia mtoto wake kama anampenda. Nyumbani anamwambia, lakini kwa sasa hivi Hamisa yuko Nigeria, kwa hiyo mama ameona post ya mwanae ikabidi amwambie mama, mwanangu nakupenda sana, vitu kama vile, na sio kwamba eti ameshindwa kumwambia nyumbani. Nyumbani hayupo Hamisa. Wanasema kwamba hivi ex wako ni nani mpuzi aliyekuacha mzuri kama wewe? Wanasema kwamba mama Mobeto napenda marafiki wa kushare idea mbalimbali, ni follow back. Sema ni follow kwa okay. Wanasema kwamba kid it bo, amesema kusema kwamba my beauty. Wanasema kwamba hey class grades show okay, matangazo. Anasema kubwa tu 18 above. Anasema kwamba nakupenda hadi basi, we mtoto ni mzuri, umebarikiwa, Mwenyezi Mungu akubariki. Anasema kwamba nice one, nice to see you. Anasema ndo nakupenda sana Hamisa wetu, wewe ni kiboko ya mahaters wote. Na sasa hivi mambo ni burudani, mambo ni mazuri kwako, na Mwenyezi Mungu aendelee kukupigania ufikie malengo yako, uweze kufanikiwa zaidi na zaidi. Huyu anasema kwamba je, unahitaji story? Anasema kwamba hapo ungemaliza photo by camera. Anasema kwamba beautiful Misa, tunakupenda sana. Wanasema kwamba mjibu ni tambe Misa yake jamani. Wanasema kwamba my role model. Wanasema kwamba fire. Wanasema we love you Hamisa, God bless you more. Wanasema kwamba video call za wakubwa okay. Nataka za nini sasa jamani? Nyinyi ndio matangazo maovu nyie. Mwenyezi Mungu anawakataza. Wanasema love you. Wanasema kwamba nakupenda sana kipenzi, stay blessed Hamisa Mobeto, na Mwenyezi Mungu akuongoze zaidi. Hizo ni baadhi ya comments kwenda kwa Hamisa Mobeto baada ya kuposti picha moja safi kabisa akiwa nchini Nigeria katika mji wa Lagos akiendelea na shughuli zake, huenda ni mziki, mambo ya fashion, vitu kama vile, akitafuta connection zaidi na zaidi na zaidi kwa ajili ya mziki wake. Unaona maoni gani? Weka comment yako hapo chini nao, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.